Exclusively leo tuko na DMK, moja kati ya mapromota wakubwa sana ambao wamekuwa wakiandaa shows mbalimbali hasa nje ya nchi na sehemu nyingine mbalimbali, na tunafahamu mchango wake kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, kwa maana ya kwamba kuwatoa watu wengi Tanzania na kuwapeleka nje ya nchi kwa ajili ya kufanya show na kukuza muziki. Bwana, inakuwaje DMK?
Bwana poa, mambo vipi?
Sana, uko poa mzee wangu?
Niko poa kabisa. Uko poa wewe?
Mimi niko poa, niko good kabisa. Bwana, leo tume launch rasmi show ambayo itafanywa na Davido ambayo ni itafanyika Nigeria. So far tutamani kufahamu kwa ufupi, waelezee watu show hii imekaaje na itakuwa vipi?
Show hii kwanza inaitwa Davido Global Unity Concert na itafanyika Juni 18 saa 4 usiku kwa saa za East Africa na of course itafanyikia Nigeria, lakini show ile itakuwa streamed worldwide. Kwa nini tumeita Global Unity Concert? Ni kwa sababu mtu yeyote duniani atakuwa na uwezo wa kuweza kuiona ile show. Inafanyikia Nigeria as a venue, sio kama inafanyikia Nigeria kwamba labda kwenye sehemu ambayo kwenye uwanja labda ambao kila mtu atakuwa na uwezo wa kwenda kuingia. Hapana. Hata Nigeria inapokuwa inafanyika kutakuwa hakuna live audience, itakuwa ni Davido mwenyewe ana perform. Lakini sasa ile live audience hata kwa wale watu wa Nigeria pia, ili waweze kuiona ile show lazima wa stream. Na kutaka ku stream ile lazima uende shrewtv.com ama shrewcoin.com/concert. Ukienda ukilogin pale utakuta kuna sehemu ambayo unatakiwa weka information zako, weka jina lako, your phone number, your country, and then ukishaweka your country then utakuja how to pay. Kunaweza ukalipa kwa M-Pesa, unaweza Tigo Pesa, unaweza ukalipa kwa credit card au ukalipa kwa crypto currency kama hiyo SureCoin ambayo ni cryptocurrency. Alafu ukishaweka hapo inakupa rate. Kwa rate ya Tanzania ni $5 ambayo kwa T shillings ni kama 10,000 tu fulani hivi.
Kwa hiyo tunamuona Davido kwa shilingi 10,000.
Yes, namuona Davido kwa shilingi 10,000.
Okay.
10,000 tu.
Umesema huu ni mwanzo, tuna show hizi zitakuwa zinaendelea kwa wasanii mbalimbali na itafikia hatua ya East Africa pia. Yes. Tutamani kufahamu labda pengine kipindi cha nyuma kidogo tuliona Diamond alifanya show kama hiyo wakati tunapita kipindi cha corona ya actually ilikuwa, nadhani ilikuwa ni MTV Base, MTV Base ambayo ilifanyika online pia kama hivyo. So far tutarajia kumuona Diamond this time kupitia DMK Global akiperform hii show na watu kulipia pesa kuweza kuiona worldwide.
Kusema ukweli kuna wasanii wengi ambao tumeisha kuwa na mazungumzo nao hapa Tanzania na sio Diamond peke yake. Of course Diamond ni mmoja wapo na kuna wasanii wengine ambao tumekuwa na mazungumzo nao. Na wakati utakapofika wa msanii kutoka Tanzania kuperform kwenye Global Unity Concert, of course tutamtaja kwamba ni nani anaperform na tutamintroduce ili kusudi watu waweze ku tune in dunia nzima na kuweza kumuona msanii wetu akiperform. Lakini lineup ipo ni ndefu ya wasanii hapa Tanzania, ipo ndefu.
Okay. Na atakuwa na perform msanii mmoja mmoja individual kama show hii ambayo tumeona kwa Davido, ama kwa upande wa East Africa ni show ambayo itakusanya wasanii wengi?
Hapana. Davido amecarry ile show. Yeye Davido kama Davido peke yake. Mwanzoni tulitaka tuzifanye hizi show ziwe wasanii wengi wengi, lakini tukasema kwanza ngoja kwanza tuone kwa msanii mmoja mmoja itakuwaje. Sasa tumeanza na Davido, alafu tukapokuja kwa msanii wa Tanzania napo tutaangalia pia vile vile, je, kwa kipindi kile demand iko vipi, tuweke msanii mmoja peke yake au tuweke wasanii mbalimbali. Lakini kuna wasanii ambao hapa Tanzania ambao ni wakubwa na wanajulikana globally na wanaweza wakacarry ile show peke yake. Yes.
Nafasi ya wasanii wa kike kutokea East Africa imekaaje? Tutarajie kuona individual show ya mtu kama Nandy ama Zuchu na wengine wengi ambao wanafanya vizuri kutokea East Africa?
Of course yes. Of course yes, yep.
Na hii tutarajie lini labda?
Siwezi nikasema tarehe exactly kwa sababu kama nilivyosema kuna lineup ipo ya wasanii wengi. Juni 18 ni Davido, alafu baada ya Juni 18 I think 3 weeks after June 18 kutakuwa kuna msanii mwingine. Kwa hiyo siwezi nikasema tarehe exactly kwa sababu nikishasema zile tarehe nitakuwa tayari nimeshaondoa uhondo. Sijui umenielewa? Yeah. Kwa hiyo tuiache tu kwa tarehe tuziache kama zilivyo. Itakapofikia kwamba msanii fulani anatakiwa kutangazwa atatangazwa na nyinyi mtamuona. Of course nyinyi ni waandishi wa habari, lazima tutawaita na nyinyi ndio mtatusaidia kusambaza kwa watu wengine.
Nashukuru sana.
Asante sana.